Na imetokea mara moja katika maisha yangu. Sasa nchi yote mzungumze hilo tu, kwa sababu na kazi ya kufanya. Maana hiyo picha ya siku hii In my lifetime and you talk about it forever, ni kwa sababu nchi haina watu wengi sana hawana kazi.
Moja.
Anaitwa Stephen Masato Wasira, ni mwanasiasa Mtanzania mzoefu. Alizaliwa Julai 1, 1945. Kwa sasa ana umri wa miaka 79 na Julai 1 atafikisha miaka 80. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hivi majuzi tulimwona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alichagua ama kupendekeza jina la Stephen Wasira kuteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Sasa baada ya Stephen Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, wanaharakati na wanavyama wa vyama vingine hasa viongozi mbalimbali hasa kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakikosoa sana uteuzi huu, wakisema Wasira amezeeka, lakini pia wakitumia picha zake ambazo alikuwa anaonekana kama moja amepumzika au tunaweza tukasema amelala au amesinzia kule bungeni Dodoma, ingawa ni picha muda mrefu kidogo, na ipo nyingine tena wanaitumia ya majuzi wakisema kwamba Mzee Wasira alikuwa anapaswa kupumzika kwani umri umekwenda. Sasa wengi walitamani kupata majibu ya picha hizo ambazo Mzee Wasira alikuwa anaonekana kama amepumzika hivi, ambapo Mseto Media tumekutafutia jawabu hilo, ambapo tumekuletea moja interview ambayo mzee wetu Wasira aliwaifanya na shirika la utangazaji la taifa yaani TBC, na kuongelea juu ya picha zake alizokuwa anaonekana amesinzia, amepumzika au amelala kule bungeni.
Kwa sababu nyinyi hamna kazi. Ndio, kwa sababu ni kwamba unapata hiyo picha moja unazungumza miaka 10. Sasa mimi nimekuja hapa. Sasa tangu umeanza kunihoji inakaribia nusu saa au zaidi. Sasa nimelala. Ni effect ya dawa. Na imetokea mara moja katika maisha yangu. Sasa nchi yote mzungumze hilo tu, kwa sababu hamna kazi ya kufanya.
Mtazamaji wa Mseto Media, hilo ndilo lilojibu Stephen Wasira kuhusiana na picha ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa anaonekana amelala kule bungeni. Sasa kuhusiana na hii picha ya pili bado hajajibu, lakini atakapoongelea basi na mimi nitakuletea hapa. Kwa lolote, tuachie comment yako hapa chini, usisahau kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari nzuri na nadra kuzipata kama hizi.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.